Haya, hatari namna gani? The City Boys wanafanya shambulizi moja baada ya nyingine.
Unajua vijana hawa ni hatari sana kwa mkwaju la pembeni.
Naam.
Hapo jana uliona walichofanya, walifunga bao lao kupitia mkwaju la pembeni, kona.
Haya, kipindi ni cha kwanza, 0-0 ndio matokeo. Kama una uwezo unafuatilia kwenye mtandao ndani ya Tedmax Media, ndani ya Ripple Media, ndani ya Arts Creation, ndani ya Mofa TV. Vile vile kijana Brian Mbadi anachukua picha moja kwa moja, utafuatilia katika mtandao wa kijamii pamoja na Jose. Vile vile wanachukua zile picha safi. Yuko ndani kijana wa picha anaitwa Explit Media. Vile vile anachukua picha.
Asante sana Tesuba Orao mwenyewe, naona vile vile yuko ndani. Wanafaidi kabu tano mgongoni. Castro anakuja kuweka ule ngoma chini, kijana Castro. Kuta iliandaliwa na wachezaji watatu, 11, 14 na 2 mgongoni. Analeta krosi ile Roja amekataa. Hatari kule kutoka kule. Wanakuja kushambulia tena St. Mary's Yala, the Black Saints.
Asante sana. Yuko ndani Mr. Sigar Agumba ambaye ndio city manager Homa Bay, the host city. Ni cha kwanza, timu zote mbili zinajaribu kusakasaka kutafuta bao. Wanasema Waswahili kwamba mtafutaji achoki, akichoka mara nyingi amekwisha pata. Timu zote zinazidi kusakasaka hapa, wanasaka wana St. Mary's Yala, vile vile wanasaka the Kisumu Boys. Vijana wake Austin Muma, vile vile wana Yala, vijana wake Makanda Victor wanakuja safi, mpira unatoka nje ya Nyanza Region Secondary School Sports Association, muhula wa pili. Wanakuja sasa ni vijana wa St. Mary's wanakataa the City Boys. Chukua ngoma maridadi kabisa katikati kule, kichwa kinalia 17, lakini mwamuzi anapuliza kipenga, ishara thabiti kwamba kuna madhambi tendeka. Mwana St. Mary's Yala anachezewa vivyo sivyo, inakuwa ni mpira wa ikabu. Kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo mwanzo, wanasema Waswahili kwamba mtafutaji achoki, akichoka tayari amekwisha pata. Asante sana Mwalimu Gerald Odundo, Homa Bay County Secretary Sports, mwalimu vile vile wa shule ya upili ya taifa ya Homa Bay. Yeye ndio host kwa faidi wana St. Mary's Yala, ikimsajili mchezaji 8 mgongoni Okoth Frederick. Goalkeeper anasema ni chake. Nikakwambia kwamba wanasema Waswahili kwamba cha mtu uliwa na mtu na cha chuma uliwa na kutu. Mpaka sasa sio mwana St. Mary's amekwisha kula cha mwenzie, wala sio mwana Kisumu amekwisha kula cha mwenzie. Wanajaribu kutafuta tafuta, wanakuja sasa, wanasaka wana St. Mary's Yala, anakataa katakata mwana City Boy Obed, chukua ngoma kati kati mwanja, 10 mgongoni. St. Mary's Yala, mchezaji aende Tony, Tony aende, anakuja mzima mzima tayari, goalkeeper anasema ni chake pale. Goalkeeper anasema ni chake. Naona pale mwamuzi anakwenda pembeni mwa uwanja.
Kipindi bado ni cha kwanza kushiriki na kushuhudia wa mechi hizi ambazo zinachukua nafasi hapa Homa Bay. Dakika za mwanzo mwanzo bado tuna uhaba wa mabao. Hakuna timu yoyote ambayo tayari amekwisha pata kona lango la mwenzie. Wanakuja sasa katikati kule. Bado nakataa katakata. Naona mashabiki wanazidi kutuma ujumbe fupi. Asante sana Victor Ogendo, Secretary Sports Suba yuko ndani. Rafa yako inagonga. Asante sana Hassan Omondi, stadium manager, kazi nzuri ambao unapata kutekeleza pamoja na Ratego Koyongo. Asante sana Ratego, kazi nzuri. Wanakuja sasa katikati ni vijana wa St Mary's Yala, nakataa mwana City Boy, mwana Kisumu, piga safi, kataa katakata ile mgongoni mchezaji huyu. Anakuja sasa nakataa, chukua hapa mwana St Mary's Yala. St Mary's Yala weka katikati, bado wanamiliki tano mgongoni. St Mary's wanakuja mzima mzima, mpira unakuwa mwingi, unatoka unakwenda kwa mpira kurushwa. Aha. Wakati ambapo natambua tambua na kuangalia wageni ambao wamekwisha wasili, nataka kijana Manyata vile vile usukume zako kama 10 hivi, tuangalie mambo inakuwa namna gani. Twende kazi. Twende.
Ninaona mchezaji wawili wanasalia kwa chini.
Kukua zaidi katika uwanja huu. Haya,
Asante sana. Wakati huo huo naona aliweza kujiunga nasi hapa, anaitwa Engineer Robert Tongere, au ni rafiki wake Isaya Guisi kinyumbani, mbali na nyumbani, rafiki wa wengi. Haya, anakuja kwanza pale kijana Javan Oliech, tuliza pale ngozi maridadi, kijana Miche Subanis Matiko. Javan anaupata ule ngoma tena namna gani? Anaenda chini pale, itakuwa kabu 8 mgongoni. Wanakuja kupanda sasa St. Mary's Yala. Abed Obed. Namna gani somo kweli kweli hapa na mpinzani. Itakuwa ni goma la mrusho, 5 mgongoni Obed. Anakuja kurusha pale, tafuta pale mwenzake Mike. Anakuja kuingia pale Mike, anaachilia mwenzake Obed tena. Obed, Mike bado. Anakuja kulijaza kuta ukoko kona ile. Itakuwa kwa ajili ya pembeni. Itakuwa ni kwa ajili ya pembeni. Obed. Obed pata kona tena wana St. Mary's Yala. Wanafaidi kwa ajili ya pembeni tena St. Mary's Yala. Mpaka sasa sufuri kwenye fainale. Kipindi cha mwanzo
anawasili hapa brother yangu Pangi Sirare. Huyu ni youth representative wa ODM kule kwetu nyumbani Kagera. I want to recognize the presence of senior principal Madira Boys, Mr. Dan Aloka. Karibu sana